Yaani mwenzako toka tumetoka siku ile lodge. Yeye nakuwaza na kufikiria. Tukarudia mara ya mwisho, afu hatufanyi tena.
Naomba nipokee simu mara moja, alafu nakurudia.
Sawa, hamna shida.
Eh, mama. We. Kwa hiyo tutakula na masoda soda nini na minyama nyama. Mama usiniambie mama. Sasa hapo ndio umeongea sasa. Sawa, mimi siendi kokote, nakuja sasa hivi nyumbani. Haya. Haya mama. We, sikia nikwambie kitu. Nimepigiwa simu ya maana sana. Sasa hicho kitu ulichokiomba, ngoja kwanza nikifikirie alafu tutaongea kwa wakati mwingine.
Kiduchu jamani.
Nilikuwa nakutafuta, nimetoka kukupigia sasa hivi.
Ah.
Ulikuwa unatumika. Sema nini? Kuna kishughuli hapo hivi mtaa kati.
Wachumba wapo?
Oa, mimi nikajua utaulizia bia. Oa, bia za kutosha. Warembo. Oa, hizo mama, sijui zimetokea wapi aisee.
Sema sasa, sikia mwanangu.
Eh.
Hapa ninavyokuambia, bi mkubwa kanipigia simu. Kuna pilau maskani, kwa hiyo siwezi kuliacha kicha wangu.
We mwanangu, najua utakuwa hauna hela. We, oa, mimi kibunda kipo, mimi nakulipia nauli tunaondoka.
Oya, mimi unishawishi babu.
Oa Kiduchu.
Mimi unishawishi.
Baba Vishughuli.
Mimi unishawishi babu.
Ah, baba Vishughuli anakataa eti. Eh.
Ninavyokuambia, bi mkubwa kapika wali na minyamanyama kibao.
Baba Vishughuli unakataa, mama unakataa bia.
Natumai unanifahamu.
Ndio nakujua.
Hivi wewe ni miongoni mwa familia ya kina Kiduchu?
Ndio mimi ni dada yake na Kiduchu.
Nina mzigo wa Kiduchu, ni kwamba umpelekee.
Ni mzigo gani kwani?
Wewe ungekubali kwanza.
Sawa, haina shida, lakini huo ni mzigo gani?
Ni huu hapa. Yaani naomba ufikishe kama ulivyo na umpelekee mwenyewe.
Sawa, nitaufikisha.
Usiufungue kabisa.
Haina shida.
Aya, poa.
Haya, ngoja mimi niwahi nikatafute zangu mboga huko.
Aya, sawa, ngoja mimi zangu nyumbani.
Haya.
Hapo.
Halo. Halo mama. Shikamoo mama. He? Kuna pilau mama? We usiniambie mwenzangu kuna pilau. Mungu wangu, hapa ulivyo unavyoona mama, nilikuwa naenda zangu kununua maharage nikasonge zangu ugali. Naomba nije sasa hivi hapa nichukue zangu na ndizi nije kwenye hilo pilau mwenzangu. Naomba nije.
Aisee, ni kitu cha kushangaza sana sana sana. Hivi vijana huu mtaa wana mambo yani wana nini? Eh? Yaani sijawahi kuona katika maisha yangu. Yaani eti mwanamke anamtongoza mwanaume. Eh? Hivi yani hiki kitu yani mimi nashindwa kuelewa. Mwanaume mwenyewe sasa anayetongoza ni kiduchu. Hivi mwanamke amewakosa wanaume wote wa huu mtaa, mahandsome boy manini, eh? Amewakosa kabisa. Hivi mwanamke kwanza eti na kuahidi kiduchu nitakupa bonge donge nono. I say. Amekosa wanaume kweli huyu mwanamke? Ndio maana nikiendaga pale kudai fedha za taka wananizungusha zungusha, wanarundikiza madeni kibao. Kumbe fedha wanaweza kuzifanyia mambo ya ajabu. Hivi hawa vijana wana nini hawa? Lakini mimi kama mjumbe hili jambo nitalikomesha. Nitahakikisha kila kijana huu mtaa anaoa. Maanake huu ni ujinga. Eh? Yaani mwanamke anamtongoza mwanaume. Ah.
Yaani mimi kama mjumbe hili jambo nitahakikisha kila mwanaume, kila kijana anaoa. Sitaki tena upuuzi kama huu.
Ina maana mama akatudanganya, sio? Maana mimi alinipigia simu akaniambia kuwa kuna pilau na amepika minyamanyama, misoda, mijuisi na akaniambia kuna wageni kede kede, lakini angalia sasa hamna hata mtu.
Mimi mwenyewe mama alinipigia akaniambia hivyo hivyo kwamba kapika pilau manyama nyama.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Rema hayupo, mama hayupo.
Hapa tu cha kufanya kitu kimoja tu, tutawanyike. Tukamtafute mama na Dalei. Ukimpata Dalei utanipigia na mimi nikimwona mama nitakupigia.
Basi sawa, hapo umeongea la msingi na la mbolea. Ningekuwa na 2000 ningekuchapa nayo usoni.
Wewe na shida kakaangu.
Basi twende.
Ah, twende kaka.
Ah, aisee.